Siku ya mwisho Mungu atamshika shetani kivyake, atashika kuzimu kivyake. Ndio maana siku ya mwisho Mungu atakuja atasema bahari itatoa watu, kuzimu itatoa watu, alafu itaambia mauti, na mauti itawatema watu. Kwamba mauti na watu wake, kuzimu na watu wake. So hivi vitu naomba wewe ukishapata elimu hii, hai, kata, usivintertain kwa mke wako, kwa mmeo, kwa watoto, usiungane nao.
Oh yes.
Kataa kama Daudi. Yote ambaye hajamkiri Yesu Kristo na kurudi kwake ni maiti.
Oh yes.
Unaweza ni maiti mwenye wigi, maiti mwenye suti, maiti ambao unatembea una magari matano, lakini maiti. So lazima ujue mauti kama mauti.
Oh yes.
Haijalishi unakula vizuri, ila kama hujamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, umekufa hata kama unakunywa bia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Umekufa hata kama una majumba matano.
Oh yes.
Wewe ni maiti.
Oh yes.
Washirika mnaonisikia, wewe na ndugu zako na jamaa na marafiki, nasimama kama mtume wa Yesu Kristo, nakataa kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hautaondoka kabla ya wakati.
Oh yes.
Utaondoka.
Oh yes.
Utaondoka.
Oh yes.
Mwanakwaya hakuna kuondoka.
Oh yes.
Hakuna kuondoka mzee wa kanisa.
Oh yes.
Mchungaji hakuna kuondoka.
Oh yes.
Watu wa kule backbench hakuna kuondoka.
Oh yes.
Hapa room hakuna kuondoka.
Oh yes.
Wanaume hakuna kuondoka.
Oh yes.
Wanawake hakuna kuondoka.
Oh yes.
Utimize wakati wako.
RC.
Utimize wakati wako.
RC.
Mauti achia, achia, achia.
Achia.
Mauti kuachie.
Achia.
Mauti kuachie.
Achia.
Out.
Out.
Tutakuwa na somo linaitwa kifo au mauti. Maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Biblia inaposema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa, actually Biblia inasema kuna wakati uliotengwa maalum wa kuzaliwa na kuna wakati uliotengwa maalum wa kufa. Ndio maana ukienda kwa habari za Yesu Kristo alivyokuja duniani, maandiko yanaweka wazi kabisa ya kwamba hata ilipotimia utimilifu wa nyakati, Mungu alimtoa mwanae akazaliwa na mwanamke. Huu utimilifu wa kumtoa mwanae sio pale msalabani, no, ni kumtoa mwanae kwa njia ya kuzaliwa. Lakini alizaliwaje? Katika utimilifu wa nyakati. So kulikuwa na wakati umepangwa maalum wa Yesu kuzaliwa. So Biblia inasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Simply inamaanisha kuna wakati ambao umepangwa wa kuzaliwa na kuna wakati ambao umepangwa pia wa kufa. Sasa kwa mantiki hiyo, shetani au niseme ufalme wa giza wenyewe kazi yake unatafuta kilichozaliwa au kilichochipuka. Na nitakapokuwa nazungumzia labda niseme kifo au mauti, sio mauti ya mtu tu. Mauti haimpati tu mtu, inampata na inapata pia na vilivyo na huyo mtu. Kuna mauti ya biashara, kuna mauti ya ndoa, kuna mauti ya mahusiano, kuna mauti ya elimu, kuna mauti ya mali zako. So ni mauti ya mtu pamoja na vyote vinavyomzunguka ambavyo vinaishi. Sasa kuna kawaida ya ufalme wa giza, panapozaliwa jambo fulani zuri, mkakati unaandaliwa kuua. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 18 ni pale ambapo Yesu alizaliwa, ambaye Yesu alikuja kwa wakati. Maana Biblia inasema panapo utimilifu wa nyakati Yesu aliletwa azaliwe. Sasa Mungu amefanikisha kumleta Yesu kwa wakati, lakini shetani hataki afe Yesu kwa wakati. Ufalme wa giza unataka Yesu afe kabla ya wakati. Sasa mnafahamu historia yote. Mamajusi wa mashariki wakaona nyota wakaifuata, na Herode akapata taarifa kwamba katika mji huu wamekuja mamajusi, na hao mamajusi wanaokuja wamekuja kuiona nyota, na kwa sababu nyota ni ishara ya mfalme, Herode akafahamu huyu mtoto atakayekuwa amezaliwa bila shaka atakuwa ni mfalme. So nataka ujue lengo la mauti inayomkatili mtu kabla ya wakati au inayoviua vitu kabla ya wakati. Lengo la hii mauti inataka kuondoa utawala, inataka kuondoa miliki, inataka kuua himaya. Kwa sababu Herode kama mfalme, na wanapeana ufalme katika ukoo au familia yao, na anasikia kuna mfalme mwingine, Wazo linalomwijia la haraka haraka ni kwamba amekuja kuchukua ufalme wetu. Kwa hiyo dawa ya hapa ni mauti. Kwa hiyo mauti simply inakuja kuondoa ufalme wako, utawala wako, himaya yako. Usijieneze, usifurahie, usinufaike. Anakuja kunufaika huyo mtoto. Now, silaha gani ya kufanya? Mauti. Maandiko yanasema watu wakamwambia Herode, wale mamajusi wamekudanganya, wameshaondoka. Herode akaghadhabika, akaingia katika mji wa Bethlehem na viunga vyake na maeneo jirani. Maandiko yanasema Herode aliingia na majeshi yake kwenda kuua watoto wote wa umri ule ambao Yesu, ambapo walimdanganya, miaka 0 mpaka miaka 2, which means tangu amemdanganya ilipita miaka 2, akagundua amenidanganya. So akawa na kisia hapa katikati, hebu tuue wote, hatutamkosa Yesu hapa. So wakati anaua, tayari Yesu alikuwa ameshatoroshwa. Akatoroshwa kwenda Misri kwa sababu malaika alimtokea Yusufu katika ndoto, mkimbize mtoto mpeleke Misri. Yesu, watu waanza kuniuliza, Yesu alikuja kufa kwa ajili ya wanadamu, sasa kwa nini anatoroshwa? Yesu alikuja kuwafia watu wanadamu kwa ajili ya dhambi zao, kwa nini anatoroshwa? Kwa nini asingekufa? Kuna majibu mengi, mengine sitataja siku ya leo, lakini moja wapo ya jibu kwamba kifo cha kuwafia wanadamu kilikuwa ni kwa wakati wake. Unaona ninachokisema? Nini maana ya kifo? Nini maana ya kifo? Au nini maana mauti? Panaweza kuwa na tafsiri nyingi ambazo ni sahihi zote, lakini ngoja nikupe hii ambayo inaweza kuwa imebeba tafsiri zote. Kwa tafsiri fupi ni kutolewa ndani uhai au uzima au umilele. Ni kutolewa ndani uhai au uzima au umilele, ama ni kuwa mbali na uso wa Mungu wenye utukufu wake, ama ni kuwa mbali na uso wa Mungu wenye utukufu wake. Na hayo yote niliyoyataja nitakupa maandiko yanayofafanua mauti. So mauti kwa lugha nyingine ni kukatizwa kwa uhai. Kwa lugha nyingine ni kuondolewa kwa uzima. Kwa maneno mengine ni kuondolewa kwa umilele, eternity, au utawala. Umilele ni ule utawala endelevu, au ni kuwa mbali na uso wa Mungu wenye utukufu. Hiyo inaitwa mauti. Which means mauti inajifafanua katika haya niliyotaja. Kwa mfano, ukienda katika maandiko Mhubiri 12 mstari wa 7, nayo mavumbi kurudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Neno aliyeitoa maana yake sio kwamba aliyeitoa ndani, neno aliyeitoa maana yake aliyeiruhusu kuja duniani. Sasa Biblia inasema roho ikiondoka ikamrudia Mungu, hiyo ndio mauti. Sasa hapo ni tafsiri ya kuondokea kwa uhai. So hii ni tafsiri ambayo ni general, ndio watu wanaijua sana hii. Kwamba mauti ni nini? Mauti ni kwa sababu mwanadamu ni roho. Na mwanadamu ni roho inayoishi katika mwili, lakini roho yenye nafsi. Au mwanadamu ni roho yenye nafsi inayoishi katika mwili. So kitendo cha roho kumrudia Mungu wake inaitwa mauti. Yes, that's right. Lakini hiyo ni tafsiri moja tu. Na kama ulikuwa unadhani kwamba kitendo cha roho ya mtu kuondoka ndio mauti pekee, wala sio hivyo tu. Ni mojawapo tafsiri kwa mujibu wa Mhubiri 12 mstari wa 7, anaposema roho inapokuwa imetoka na kumwendea aliyeiweka inaitwa mauti. Lakini ukiangalia maandiko mengine, Waefeso 2 mstari wa kwanza na wa pili, utapata maana nyingine ya mauti. So tukubaliane wote, tafsiri ya kwanza, andiko la kwanza linaelezea mauti ipi? Uhai unapotoka na kumrudia Mungu, hiyo ndio inaitwa mauti. Au ambapo tunaona mwili sasa umebaki tunaita maiti. Lakini kuna mauti nyingine ambayo mwili unaendelea kuwepo lakini ni mauti. Hapa msikize vizuri, kwa sababu mauti tunapoisema watu hawajui. Watu wengi hata mnaosikiliza hapa, hata wewe unanitazama, mna tafsiri moja tu ya mauti. Mnadhani mauti ni pale utakaposikia fulani alikuwa amelazwa, au fulani amepata ajali, fulani amepewa sumu, fulani amekata mapanga na jambazi, kwa hiyo tunaenda kuzika mwili wake, tunaenda kuzika marehemu fulani. Hiyo ni mauti ya aina moja, lakini kuna mauti za aina nyingi. Au kwa lugha nyingine, hiyo ni tafsiri moja tu ya mauti, ni kipengele kidogo. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, mtu anaweza kuwa ni maiti na bado anatembea.
Amini, mtu anaweza kuwa amekufa na ni ana mauti. Umauti umeshamfika. So sisi tunajua mtu ambao mauti umemfika ni yule tunamzika. Hii ni tafsiri moja tu. Ni tafsiri ambayo uhai na uzima au roho inamrudia Mungu. Hii ni tafsiri general, lakini ni moja ambayo tumeng'ang'ania, lakini kuna tafsiri nyingi. Nao twende Waefeso. Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nanyi mlikuwa wafu. Nanyi mlikuwa wafu. Neno mlikuwa wafu, mlikuwa mmekufa. Nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Hawa wanaambiwa wako kaburini. Hawa wanaambiwa wako kuzimu. Hawa wanaambiwa si wanaishi. Wanasema umauti uliwafika ambapo mliziendea hizo dhambi zamani kwa kufuata kawaida ulimwengu huu na kwa kumfuata ufalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Which means kuna kitu kinaitwa uasi. Mtu akishaasi, Biblia inasema anaitwa marehemu hata kama yuko dukani. So hii mauti ni ipi? Katika tafsiri yetu ya mauti, kama umeangalia sentence yangu vizuri, utakuta mauti hii inayozungumzwa ni ile ambayo unatengwa na uso wa Mungu.
Oh yes.
Hii inaitwa mauti. Na hii ndio mauti ilimkuta Adamu. Na Mungu ndiye alikuwa anamaanisha. Mauti hii wanayo watu wengi bila kujua. Mauti hii ni nini? Ni kutengwa na uso wa Mungu wenye utukufu. Kwa anasema kipindi amko kwenye uso wa Mungu wenye utukufu, kipindi mmefarakana na Mungu, kipindi mko mbali na Mungu, kipindi mkiwa wapagani, kipindi hamjaokoka, hamjamrudia Mungu, mlikuwa mmekufa.
Oh yes.
Nimekufa. Japo inaweza kuwa ni injili na contradict. Just imagine umekusanya watu hapo, wanakuja kuokoa, wanasema nyote maiti. Ndio maana sometimes tutumie tu hekima. Hawatakuelewa, watakuona na matusi, lakini ndio Biblia ilivyo kwamba yeyote hata unanitazama, yeyote ambaye hajamkiri Yesu Kristo na kurudi kwake ni maiti.
Oh yes.
Unaweza kuwa ni maiti mwenye wigi, maiti mwenye suti, maiti ambao unatembea una magari matano, lakini maiti.
Oh yes.
Unayo mauti, yani mauti ushakufika. Hii mauti maana yake mbinguni hawakujui. Okay. Tafsiri moja ya mauti maana yake ni kumsahau mtu. Ameshatoweka. Tafsiri nyingine fupi ya mauti ni kutoweka. Kwa mbingu zimeshaondokewa na roho nyingi ambazo hazijaokoka. So watu wote wanaishi kwenye uasi, hawajamrudia muumba wao, ni maiti. Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Okay. Hapa maandiko tunachanganya. Andiko la kwanza la Efeso inasema tulipotenda dhambi, tulipokuwa watenda dhambi, tulipokuwa dhambini kabla hatujamjia mfalme wa utukufu. Anasema mliitwa wafu. Alafu Warumi anaongezea sio tu kama mliitwa wafu, mlikuwa mmepungukiwa na utukufu wa nani? Oh. So kitendo cha kuwa mbali na Mungu, kitendo cha kutokuwa kuwa mbali na uso wa Mungu na utukufu wake inaitwa nini? Mauti. Na naomba unisamee wewe ulioko hapa naona naangalia, nitaenda kinyume na mafundisho mengi ya makanisani. Si kwa sababu natafuta umaarufu katika hili nionekane mimi ni bora, lakini naongea ule ulio ukweli ambao umepotoshwa siku nyingi. Nataka niwaambie ukweli uliopotoshwa siku nyingi. Alafu nataka nitoe ushahidi, na wewe ambao unanitazama utakuwa shahidi pia, na nitakuuliza maswali na ujijibu ndani ya nafsi yako. Tumefundishwa mara nyingi. Are you listening? Are you listening?
Oh yes.
Tumefundishwa mara nyingi ya kwamba Adamu kule kwenye bustani Mungu alimwambia asile matunda ya mti aliyomkataza. Adamu akala kupitia mkewe Hawa au Eve, ndipo wanadamu wakaanza kufa. Hata mafundisho mengi, hata vitabu vingi vinafundisha hivyo. Ngoja niwaambie, huu ni uongo. Kitendo cha Adamu kutoka duniani maana yake akauacha mwili akikutokana na dhambi. Maana Adamu aliishi miaka 930. 930. Kwa hiyo kitendo cha Adamu siku amefikisha miaka 930 akaondoka duniani, mwili wake ukaoza, hakikutokana na kula tunda. Na tunafundishwa hivyo eti. Na hapa mtu ananisikiza anasema imani potofu. Nisikize mpaka mwisho. Na shida ya watu wanasema imani potofu, hawasikilizaji mafundisho mpaka mwisho. Anasikiza sentence moja anasema imani potofu. Nisikilize. Unaenda wapi? Sikilize. Sasa Watu wote tunafahamu na huu ni ukweli. Are you listening? Are you listening? Hallelujah.
Amen.
Watu wote tunafahamu ya kwamba mwanadamu alipoasi, aliasi kupitia Adamu. Aliyekuja kuturudisha kwa Mungu ni nani? Aliyekuja kuturudisha kwa Mungu ni nani? Swali langu rahisi tu, nataka wewe uliyeko hapa naona nitazama unijibu. Je, kuna mambo Yesu alishindwa kuturudishia? Sisi tulifukuzwa Edeni kwa njia ya Adamu. Tulifukuzwa Edeni kwa njia ya Adamu. Si ndio? Tukatengwa na uso wa Mungu ambao ni mauti hiyo sasa. Neno kutengwa, kuwa mbali na uso, ndio maana Adamu alitolewa bustani, kuwa mbali na utukufu. That is death. So tulipotolewa kwenye bustani tukapelekwa mbali. Si ndio? Yesu alikuja kufa ili waje. Yesu alikuja kuturudisha kwa nani? Je, swali langu ni kwamba Yesu wakati anakuja kuturudisha kwa Mungu, si alikuwa anafuta dhambi ya Adamu? Na alikuwa anafuta laana ya Adamu? Je, kuna mambo Yesu alishindwa kuturudishia? Kwamba aliweza hili na lile alishindwa? Mbona bado Yesu baada ya kutuokoa na bado tunakufa? Kwa sababu kama unaniambia kwamba kifo hiki kinatokana na dhambi ambayo alitenda Adamu, na Yesu amekuja kutusamehe dhambi ya nani? Ya Adamu. Mbona unaokoka na bado unakufa? Kwamba watu wanasema hivyo, wanajua Adamu, unajua tungekuwa hatufi, tunakufa sasa hivi kwa sababu Adamu alikula tunda, ndio maana tunaondoka, unajua tungekuwa tunakaa hapa hapa. Hao wanakuambia Yesu Kristo alikuja kufuta dhambi ya nani? Ya Adamu. Yesu alikuja kuondoa laana ya nani? Adamu alitufanya tuwe mbali na nani? Yesu alikuja kutuleta kwa nani? Kwa mantiki nyingine wanataka kuniambia kila ambacho Adamu alichemka, Yesu alikuja kukifanya tukiweze. Kama unasema Adamu ndiye alifanya tunakufa tunaondoka, Yesu alikuja tufanya tuishi milele. Je, tunaishi milele? Kwa Yesu aliferi basi. Okay, mimi napendaga watu ambao sio wabishi. Unajua huu ubishi wa wachungaji mpaka wanapigana kwenye mitandao. They don't want to reason. Hawajifunzi, they don't reason. Ni kuibuka na kimoja tu, nimekuona hivi, wewe sio wa Mungu. They don't reason na hatuna upendo. Tungekuwa tunakaa tunaulizana. Twende kwenye logic. Acha hiki kitu kihitaji Biblia. Twende kwenye logic. Kwamba kama unasema watu wanaondoka duniani kwa sababu ya dhambi ya nani? Ya Adamu. Si ndio wanafundishaga hivyo? Kwamba ni kwa sababu ya dhambi ya Adamu ndio maana tunaondoka. Na wanasema kama Adamu asingekula tunda tusingeondoka, sio? Nataka niwaambie ni kweli, lakini sio mauti hii. Kwa sababu kitendo cha kukiri dhambi zako mbele za Yesu, maana yake unarudishiwa kila kitu ndani ya nini? Ya Eden. Ikiwemo na ile mnaosema tulikufa kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Alafu leo hii inatokea tunaokoka na tunasamehewa dhambi. Unakuta mtu anatubu dhambi hapo hapo dakika mbili, hata hajawaza baya anakufa. Okay, uje kumwona mtu anatubu dhambi, anaokoka hospitalini, anakiri dhambi zake zote, anamuita mke wake hapo, anakiri maovu yake yote, anaita watoto, anakiri maovu yake yote, wachungaji wanamuombea vizuri, anaokoka. Wakati mwingine anajitahidi, anatoka kitandani kuja kanisani, baada ya siku mbili anakufa. Sasa kama unataka kuniambia kifo kinachofanya kifo ni dhambi, na huyu dhambi imetoka, anakufaje tena? Shida ya kukariri mafundisho, kumuondoa mtu kwenye kukariri, especially Mwafrika na Mtanzania na bishop wa Kitanzania, bishop wa Tanzania akishakariri somo, hey, mpaka siku muondoe hapo, una kazi sana. Nasikiliza nyie mabishop, Yesu alikuja kuturudishia baraka za Eden, na nyie mnadai kwamba tunakufa kwa sababu ya kosa la wapi? Na leo mmesamehewa dhambi iliyofanyika wapi? Bado mbona mnakufa kama Eden? So unagundua hakuna uhusiano wa sisi kuondoka duniani na dhambi ya Adamu. Mauti iliyokuwa inazungumzwa ni ile mauti ambayo, ndio maana nimekutafsiria tafsiri moja wapo ya mauti ni kutengwa na uso wa Mungu. Na ndio maana immediately baada ya kula tunda, Mungu alichokitimiza mauti yake alisema kamuondoa katika bustani. Neno kumuondoa katika bustani, kumuondoa kwenye uso wake, kumuondoa kwenye utukufu. Ndio maana maandiko yanasema katika Warumi tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Waefeso wanasema tumekufa kwa sababu ya dhambi na uasi.
Oh yes.
Okay. Turudi tena. Je, dhambi aliyofanya Adamu inaitwa dhambi gani? Ya uasi.
Oh yes.
Adamu aliasi. Neno kuasi maana yake ni kukaidi maelekezo. Adamu aliasi, sio?
Oh yes.
Eh?
Oh yes.
Na kama unakubaliana na mimi kwamba Adamu aliasi, alikaidi maagizo ya Mungu kwenye bustani, Lazima ujue kama kweli aliasi, tuangalie dhambi ya uasi inapata mauti gani. Rudi Waefeso sura ya 2. Nanyi mlikuwa wafu. Neno wafu maana yake mlikufa. Nanyi mlikufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo zilianza na nani? Dhambi gani? Tuendelee pale. Ambazo mlizienda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga ambao ni yule nyoka, si unamjua?
Oh yes.
Roho yule atendaye kazi sasa katika wana gani? Wa kuasi.
Oh yes.
Lakini anaowaambia walikufa, wanaongea hapo. So Adamu alikuwa amekufa actually na bado anatembea. Ni alikufaje? Ule uasi ulimfanya akawa mbali na utukufu. That's what we call death.
Oh yes.
So unapozungumza roho ya mauti ni pana. Hii ndio mauti ilimpata Adamu. Anaambia mtumishi, lakini kama Adamu asingekula ile tunda angekuwa anaishi hapa milele. Yes, kama Mungu angeamua, lakini kilichosababisha sio dhambi. Maana Mungu anaweza kuamua akawa anaishi anajipanua vyovyote anavyotaka. Na Mungu kama alikuwa ameamua kumchukua vile hatujui, lakini ninachotaka kukuambia, adhabu iliyotoka kwenye bustani ya Edeni sio ya kuondoka kwa roho, sio kuondoka sio kufa kwa mwili huu. Kwa sababu maandiko yananifundisha sisi tunafanya uasi kama Adamu. Mauti nayo tupata ni ipi? Ni hapo. Je, swali langu la mwisho, tunafanya dhambi ya Adamu hatuifanyi? Watu wanafanya dhambi ya Adamu hawaifanyi. Na dhambi inaita mauti haileti. Sasa tuangalie ni mauti gani inaitwa na dhambi. Hii hapa. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi ambazo mlifanyaje? Kwa kufuata na kwa kumfuata roho yule atendaye kazi katika wana kufanyaje? So zile dhambi za uasi Biblia inatuambia kwamba ziliwafanya watu wakawa nini? Wafu, wakazikwa. Wafu walikuwa kaburini. Ni wafu gani? Ni wafu wa kutengwa na uso wa Mungu. So that is death. So actually wewe unayeniangalia, inawezekana uko mtaani humtaki Yesu, inawezekana mtaani hutaki kuabudu, wewe ni maiti. Kwa sababu tafsiri ya kufa ni kumkana Kristo, ni kuasi utukufu wa Mungu, ni kuacha kuokoka, ni kuacha kusema Yesu ni Bwana. Kama hujaokoka na umfuate Kristo na hujakiri dhambi zako kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi kwa mantiki ya kuokoka, unamfuata yule muasi, na Biblia inasema umekufa. Hiyo ndio mauti ilimkuta Adamu. Okay, tutaelewana huko mbele. Ndio maana ukienda huko mbele Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu akamwekea umilele. So ule umilele wa Adamu ndio ulikufa. Umilele, utawala. So ule utawala kwa mwanadamu, kwa sababu inategemea unaongelea kifo kipi. Kifo cha Adamu kilikuwa ni kifo cha umilele. Ule umilele wa ndani ndio ulikufa, sio mwili. John ananiambia kwa hiyo Mungu alikusudia wanadamu wanakufa hivi. I cannot tell you that. Mungu mwenyewe alikuwa na angeamua. Mungu angeamua hata tuwe miili inatoka anakuja mwingine. Mwili unatoka, hiyo sijui, lakini ninachokataa ni kwamba kufa kwa Adamu kulianza kwa sababu ya ile dhambi. No, nakataa. Kwa sababu kama ni hivyo, tulipookoka tukarudi kuwa pure Adamu, tusingekufa. Unajua, nimewahi kuona mawakili ambao hawajui kwa nini mawakili mahakamani wanaongea kwa jaziba sana, akifikiri kumtishia mteja. No, kinachotakiwa kumtishia mteja ni hoja. Wewe usianze kuniambia imani potofu, anafundisha uongo. Nipe hoja. Kwa sababu kama unaniambia kuokoka tumerudi Edeni na chanzo cha kufa Edeni ni dhambi, unakufaje na wakati tumerudi Edeni? Si tumerudi Edeni? Na mnaimbaga tumerudi Edeni ambapo nyoka alimtoa Adam, leo tumerudi Edeni ambapo nyoka alimtoa Adamu. Tunayala matunda. Unakula epo za hapa Tandale, acha ujinga. So mauti ni pana. Mauti ambayo ilimkuta Adamu, na hii mauti ndio imekamata ulimwengu. Walimwengu wengi wanakuambia sijafa kwa sababu hatujawafundisha mauti ni nini. Hujue kuona mtu ana magari, ana majumba, hana haja ibada. Mwingine hata ananiangalia hapa anasema toa uchafu huo. Sasa kumsikiza wewe bwana mdogo. Ni kwa sababu anafikiri ni mzima. Wewe ni mauti. Una umauti. Kwa sababu kuwa mbali na Kristo ndio mauti yenyewe. Adamu Alipoasi alitengwa mbali na bustani, alitolewa kwenye uso wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa mauti. Nanyi mlikufa kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema kwa sababu mlifuata uasi. So kufa huku ni kutengwa na uso wa Mungu. Ikiwa umetengwa na mambo ya ibada, umetengwa na mambo ya Mungu, hutaki kushika Biblia, ulishakufa.
Oh yes.
Na hatujaihubiri ulimwengu tafsiri ya halisi ya mauti. Kwa hiyo watu wanajiona ni salama, anatoa kafara, anapata mali, anajiona ni mzima. Na narudi, hatujahubiri ulimwengu na kuambia watu habari ya mauti. Watu hawajui mauti, wanajiona ni salama. Usalama wao, ana mageti mawili kwenye nyumba. Usalama wake ana mbwa anamlinda. Usalama wake ana bodyguard. Watu wamejiona ni salama kwa sababu hiyo, kwa sababu tumewahubiri kwamba uzima ni mwili. Ukiniambia kwamba nikiokoka sitakufa, unahubiri watu uzima wa mwili huu. So mtu anakuambia, mbona mimi ni mzima na sina Biblia? Lazima tuambie ukweli kwamba wewe ni maiti.
Oh yes.
Haijalishi unakula vizuri, ila kama hujamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, umekufa hata kama unakunywa bia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Umekufa hata kama una majumba matano.
Oh yes.
Wewe ni maiti.
Oh yes.
So hatuwaambii watu ya tunahubiri kwamba mauti ni ile ya mtu kuondoka mwili, roho kumrudi. No, kuna mauti kubwa kuliko hii. Na actually mauti kubwa ni hii ya kutengwa na uso wa Mungu. Sio hii nyingine. Hii nyingine anasema Mtume Paulo, kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Oh yes.
Hii mauti nyingine ni faida. Mauti mbaya ni hii. Paulo anasema kufa ni faida endapo nakufa katika Kristo. Watu lazima tuwaambie. Watu leo, kwa nini? Unafikiri kwa nini rafiki zako hawaji kanisani? Unafikiri kwa nini mama yako hataji kanisani na anapinga imani yako? Ni kwa sababu ana uzima wa ugali.
Hmm?
Akila zake wali, akiamka anafikiri eti ndio uzima. Anasahau yawezekana ukala, ukawa na majumba, ukawa na vitenge virefu mpaka kirefu kama Kinigeria. Inawezekana ukawa na magari aina zote unazojua, magari ya halali na kuiba. Inawezekana ukawa na wake wanne watano, lakini kama ukiwa mbali na Kristo, Biblia inasema umekufa.
Oh yes. Kufa.
Hii ndio mauti ambayo hii ndio mauti. Hii ndio mauti. Nanyi mlikuwa wafu. Hawa watu wanasema nanyi. Ebo, okay, kwenye Kiswahili nani alikuwa anakuwa addressed hapa? Walikuwa wana address watu ambao wako wamesimama au wamekaa au mtu anasikiza. Hii ilikuwa sio conversation ya mtu wa mbali, ni wewe unanisikiliza.
Oh yes.
Mtume Paulo anawaambia Waefeso, nanyi mlikuwa nini? Kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Namba 2. Ambazo hizo dhambi mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika na kuasi. Aha, pale mlipokuwa waasi, hamjamrudia Kristo. Hata kama mlikuwa mnatembea, hata kama mlikuwa mnasomesha watoto, hata kama mlikuwa mnatoka out, hata kama mlikuwa mnaenda bichi, hata kama mlikuwa mnafanyaje, Biblia inasema mlikuwa nini? Wafu. Haya ndio mauti yaliyomkuta Adamu. Kama ulikuwa unatafuta mauti gani ilimkuta Adamu kwa kuasi, ni hii. Adamu alitengwa na uso wa Mungu. So mauti tafsiri yake ni kutengwa na uso wa Mungu, kutengwa na utukufu. Hii ndio mauti ilimkuta Adamu, which means kabla Adamu hajaasi hakuondoka bustanini. Na ukitaka ujue mauti ni kutengwa na Mungu, immediately alipoasi akatolewa kwenye bustani. Hiyo ndio mauti. Aje kuwadanganya watu kwamba unajua tunakufa kwa sababu ya Adamu, ya dhambi ya Adamu. Alafu maandiko yanakukamata vizuri tu. Yanakuambia okay, umeokoka sasa katika Kristo, umerudishiwa neema ile ya nani? Ya Adamu. Lakini kesho unakufa. Majaribu kuhubiri injili kwamba Mungu atamfanya mkae hapa milele. Hallelujah. Actually Mungu amekusudia kutuhamisha. Hata Adamu Mungu amekusudia kutuhamisha. Angeweza kutuhamisha kwenye sayari gani mimi sijui, lakini Mungu ni kawaida yake tangu asili kutuhamisha. Lakini mauti pekee ambayo naikataa Mungu haje plan ilikuwa ni mauti gani? Ya kutengwa na uso wake. Hii nyingine haitwi hii nyingine ni kuhamishwa. Wewe kuondoka na kwenda kwa Baba, hii ni kuhama. Hii ni kama Enoko. Hii ni kama alivyoenda Musa. Hii ni kama alivyopotea Elia. Hii ni kuhama. Sio kwamba Yesu alifia mauti hii. Sio hii. Sio hii. Najua ni ngumu kumeza. Kwa sababu mlitaka mpate uzima wa milele hapa hapa.
Muendelee kula bata. Upo uzima, sio huo. Nitakuonyesha. Hallelujah.
Amen.
So mimi sipingi eti watu wasiondoke duniani. So unapofundisha roho ya mauti, sipingi eti watu wakae milele. Ninachopinga mimi ni kimoja, kwamba hata kama utaondoka kama Adamu, ondoka katika hali ya wakati wake. Naanza kupata kitu ninachofundisha hapa. Now, Mhubiri 3:11. Naendelea kufafanua. Hili somo ni refu sana lakini nataka niende taratibu. Mhubiri 3:11. Nakupa maandiko yale ambayo nilikuwa nafafanua. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Now, hapa ninachotaka kujifunza, Biblia inasema ameiweka milele wapi? Umilele ule utawala, ile eternity ameweka ndani, eternal life ameweka ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Adamu, kitu ambacho kilifutwa mle ndani ilikuwa ni ule umilele. Umilele ni nini? Utawala. Umilele ndio utawala mwenyewe. Empire ile, umilele, utawala, authority, mamlaka Mungu ameweka ndani. Kwa hiyo Adamu ndio iliondolewa ile mamlaka kwenye bustani ya Edeni. Na Mungu ndio maana alipokufa Yesu. Hebu tuende vizuri, twende kwenye logic tena. Wangapi wanasema napenda mambo ya logic? Unajua ukienda kwenye logic, kwenye mantiki, hata mtu asiyejua Biblia anakuelewa. Twende kazi. Mimi na support point zangu kwamba kilichoondolewa ndani ya Adamu, kilichoondolewa ndani ya Adamu ni umilele. Umilele upi? Ule uzima wa milele ndani, amani na Mungu, kuzungumza na Mungu, urafiki na Mungu, ile kusemezana na Mungu kama rafiki. Huu ndio unaitwa umilele. Kilipoondoka ndio Yesu alirudisha. Ndio maana maandiko ya Agano Jipya yanasema alikuja tuwe tuna uzima, tuwe nao tele. Biblia inasema na huu ndio uzima, kwamba tumwamini mwana wake aliyetuletea uzima nini? Wa milele. Maandiko yanasema na huu ndio uzima wa milele. Haimaanishi alipotuletea uzima wa milele atuondoke. Alituletea ule uzima ndani. So uzima uliondoka. Ndio maana Yesu alisema alikufa. Hata nyinyi mmekufa. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima, wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima wa milele. Ule umilele aliyokuletea ni kwamba usiondoke duniani. Utawala. Hey. Ile enzi ambayo Adamu sasa iliondoka, akawa chini ya shetani, akawa chini ya uasi. Unapookoka unarudisha ule utawala wa milele ndani, sio kutoondoka duniani, sio hivyo. Ingekuwa Adamu kwamba kula tunda la mti wa katikati linamfanya kufa, alikuwa anatafuta nini miaka 930? Miaka yote hii. So unagundua Mungu alikuwa ameshaandaa staili ya kumuondoa mwanadamu kwa kumhamisha. Andaa staili gani? Hatujui. Lakini don't tell me kwamba kuondoka duniani kulianza Adamu alipokula tunda. No, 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 no. Kilichoanza immediately baada ya kula tunda ni kuhamishwa kwenye uso wa Mungu. Ndio maana akasema toka ndani ya bustani ya Edeni. Ule umilele ukafa. So Yesu alipokufa akaturudishia ule milele. Ndio maana kuwa na amani hata kama una mboga, una amani ndani yako, una uzima wa milele. Na huu ndio uzima wa milele wa kujua wewe Baba na mwana uliyemtuma. Yesu alipokaribia kufa aliomba sala akasema, Baba, wa kujua wewe, na huu ndio uzima wa milele wa kujua wewe Baba na mwana uliyemtuma. Ukimjua mwana unaye uzima. Mtu mmoja akaimba akasema, amini amini nakwambia, amini amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini mwana anao uzima. So ndani ya kumwamini mwana unakuja uzima. Sio kwamba utoke duniani. Haina maana kwamba ule uzima utoke duniani. Ingekuwa uzima ni kutotoka duniani, Yesu asingeondoka. Hiyo sio tafsiri ya uzima. Watu wanadanganya. Uzima ulioletwa ni ule wa ndani, amani na Kristo, furaha ya Roho Mtakatifu, mahusiano na Mungu. Haya, anabaki kuwa baba, unabaki kuwa mwana, una uvuli wa baba yako, uzima wa milele, uzima ndani yako, uzima.
Oh yes.
Huu ndio unaitwa umilele. Huu ndio Adamu alipoteza, akawa hana raha, Hii ndio Adamu alipoteza, akawa anatangatanga. Hii Adamu ndio alipoteza, akawa analia, lakini tukarejeshwa uzima ndani ya Yesu.
Oh yes.
Uzima. Na ameelewa maana uzima ni ule utawala wa Mungu ndani. That is what we call uzima wa milele. Utawala wa Yesu unarudi ndani. So kuniambia eti uzima wa milele maana yake nisiondoke duniani. Basi Yesu hana uzima wa milele maana aliondoka. Na nazungumza na watu wenye mafundisho potofu hapa. Oh, tulianza kufa Edeni kwa sababu ya kifo kilichotokea Edeni, naomba muelewe nyewe mmekuwa ni kifo gani? Wamenyamaza. Kifo kilichotokea Edeni ni kipi? Maana Efeso nasema mtu anaweza kufa lakini anaishi, lakini akawa amekufa kwa sababu yuko mbali na uso wa nani? Na one of the thing shetani akitaka kukuletea mauti anakuletea kuwa mbali na Kristo. Kwa sababu ukimkaribia yeye ana umilele ndani. Yohana 11:25 mpaka 26 bado naelezea tu. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anafanyaje? Anaishi. So unaona huu uzima alioleta haukufanyi usife. So see, unaona uzima Yesu alioleta, anasema utakufa lakini utaendelea kufanyaje? Huo ndio unaitwa umilele. Huo ndio Yesu alileta. Yesu anathibitisha kwamba hapo kuondoka mtaondoka. Lakini kuna andiko lingine nitakuja nikuonyeshe kama tunavyojifunza. Yesu ameweka choice, ukitaka kuondoka haraka unaondoka. Ukitaka kubaki unabaki. Mungu hajakusudia na hata tufanya tukae hapa milele. Hamna. Mungu hajatuumba tukae hapa. Mungu hakutuumba tukae hapa duniani milele, hapana. Kwa sababu kama Mungu angetuumba tukae hapa milele, kitendo cha kumleta Yesu, Yesu angekuja kutuwekea muhuri tusiondoke. Lakini bado Yesu anakuja anasema naenda afu nitakuja. Afu anajua kutuambia mauti kuondoka duniani ni shetani. No. Ingekuwa kuondoka duniani ni shetani, Yesu asingesema naenda afu mnanifuata. Tunaenda kufanya nini? So unagundua hata Adamu hata asingekula tunda angemfuata Mungu. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa anafanyaje? Leo ni group la kwanza. Kwamba swala la uzima wangu mimi haukuruhusu, haukuzuii kufanyaje? Utakufa lakini bado unafanyaje? Kwa lugha nyingine, kama unataka kukimbia haraka haraka nenda. Twende group la pili uone. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa. Hey. Twende wote. Nataka leo mjue wewe uko group gani. Yesu akamwambia, mimi ndio ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokuwa atakufa, ajapokuwa ikitokea accidentally before time. Mimi anawaambia watu itoke tokee uwe mzembe ufe, as long una mimi. Ufanye fanye uzembe wako ufe. Kwa kuwa una mimi, japokuwa utakufa utaendelea kuishi. Maana yake una umilele. Hiki ndo Adamu alikuwa ameondokewa. Adamu aliondokewa na umilele, ndio maana inaitwa mauti. Yesu amerudisha umilele. Anasema okay, nimekurudishia umilele kwa sababu umenikubali mimi kama Bwana na Mwokozi. Ijapokuwa ukafa, ijapokuwa mtumishi wa Mungu anafundisha msife kabla wakati. Kama utamwamini kama huyo ananiangalia, ukiondoka, cha msingi uwe na Yesu ambaye ana uzima wa milele. Je, unasadiki hayo? Kasheshe imeanza. So Yesu ana magrupu mawili. Hata wewe ikitokea unapinga mafundisho haya ninayofundisha, wewe ni grupu la kwanza, wala sikushangai. Wewe ndio ile grupu la ijapokuwa. Yesu ana magrupu, anasema nyote ni wanangu. Kuna wengine wananiamini kwamba wataendelea kuishi. Neno milele maana yake sio, watu hawajui maana milele. Neno milele maana yake wingi. Okay, siku moja nitakufundisha nini maana milele. Sema kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunakaribia mwisho wa semina kwa siku ya leo. Sema kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mauti ambayo si wakati wake naikemea kwa jina Yesu.
Kila mauti ambao sio wakati wake naikemea kwa jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Marika sakata jobababayando barekeseke teleduya masuke ketea eleve selele varana maduza isokotaya eleve selena mina kayado erika sayanda elevere barakatuse kedemande keleduya eyume keseya izopa tarado elevia salama do
Mighty name.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzio. Mwambie mwenzio sasa nimetambua. Kumbe hamna naye atakayekaa pamoja kwa moja. Ila kutangulia sio mimi. Keti. Katika andiko hili kuna kitu kimoja wote tunatakiwa tukipate. Kinaitwa uzima wa milele. Ila tendo la kutangulia au kutokutangulia mtachagua wenyewe. Yesu ametokea option. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Tusome wote. Now, hili andiko inahusu watu gani? So hii point ya kwamba nitaendelea kuishi umilele, nimekuambia maana yake wingi, abundance ndio milele. Kuendelea kuishi sana inaanza kwenye kusadiki. Yohana 21, sorry, mstari wa 22. Anzia ambapo story imeanzia. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anamfuata. Na nishawaambia yule mwanafunzi ni nani? Ni Yohana. Japo baadhi ya wahubiri wanatofautiana, but mimi msimamo wangu ni Yohana. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Maana Yesu yuko mbele, wanafunzi wanaenda na yule mwanafunzi anafanyaje? Na kwa mantiki ya andiko hili pengine ilikuwa hatakiwi kwenda huyo mwanafunzi. Lakini naye ikabidi aje kwa sababu anampenda sana Yesu na Yesu anampenda. Ndiye huyu aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani atakaye akusalitie? 21. Basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Huyu vipi? Maana yake ni kama vile hajapewa kadi. Ni mfano, natoa mfano. Alafu namuona mtu naye anakuja anamwambia, huyu vipi? Sasa sikia majibu anatoa Yesu. Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, yani nina uwezo wa kukaa, nina uwezo wa kumfanya huyu mtu hasife mpaka nitakapokuja. Imekuwaje wewe unifuate mimi? Jamaa akachanganyikiwa. Ina maana jamaa anaweza kukaa mpaka Yesu arudi. 23. Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasa wewe. Yesu yuko na Petro. I don't know alikuwa anaenda wapi. Petro anashtukia, Yohana naye anafanya? Anasema huyu naye vipi? Yesu akamwambia, wewe unamchukiaje hivi wakati mimi nina uwezo nikaamua akae mpaka nitakaporudi? Petro akaondoka akaenda kumwambia jamaa, jamani, huyu jamaa mkae naye mbali, huyu jamaa hafi. Kwa neno likaenea wakatoka. Yesu akasema, mimi sijasema hafi, ila nimesema hivi, ikiwa ninataka akae mpaka nitakaporudi. Ili neno lilitimia lijatimia? Lilitimia. Ndio maana historia ya Yohana walimweka kwenye mpipa la mafuta hajafa. Yohana walimchukua kamkata mikono, kisiwa cha Patmo ikaota. Wale watu wa theology wanajua historia ya Yohana, wanaelewa vizuri kwamba Yohana huyu, hey. Walimkamata Yohana wakasema huyu kamata, weka kwenye pipa la mafuta, wakamkuta bado yuko mle ndani anaangalia hivi. Mtoe basi, hebu tumpeleke kwenye kisiwa kile cha wanyama wakali. Wanyama wote wakuta wanamzunguka wanamlinda. Kata mikono, wakaenda kumwangalia siku nyingine wakakuta anaandika Biblia. Na Yohana akufa mpaka Yesu aliporudi. Kivipi? Yesu alirudi akamkuta kisiwa cha Patmo. Andiko lilitimia likutimia? Yesu alikufa, akafufuka, akaenda mbinguni. Siku moja akaamua kumrudia yeye physically. Akamkuta kwenye kisiwa cha Patmo. Akamwambia anza kuandika. Akaandika Biblia, kitabu unachokiita kitabu cha Ufunuo. Kimeandikwa na Yohana, alisema ikiwa nataka ishi mpaka nitakaporudi. So akaishi. So alipoishi akakaa miaka mingi mpaka akawa mzee. Mpaka Yohana mwenyewe alipoona I need to go. So let me tell you, kitu ambacho ndio tuwe nacho in uniform ni ule uzima wa kumpokea Yesu Kristo.
Oh yes.
Ila swala la kutangulia hapa linahitaji jitihada yako, unisikize vizuri. I mean swala la kubaki. So Yesu akasema mimi ninao uzima wa milele. Mtu ijapo atakufa, ijapo, which means sijapanga afe haraka. Ijapo akijitokeza ukafa utaishi milele. Lakini kwa wale wanaonisadiki mnaweza mkaishi hapa katika umilele wa hapa. Umilele wa hapa maana yake nini? Sio kwamba utaondoka, maana yake miaka mirefu, miaka mingi, miaka iliyoshiba, miaka abundance. Mmeanza kunielewa hapa? Majina mbalimbali ya kifo. Kifo kina majina mengi, lakini nitataja haya ambayo tutayangalia kwenye semina hii. Kifo kinaitwa kifo kwenye Biblia au kinaitwa mauti. Kwa hiyo kuna kifo, kuna mauti, alafu kuna uharibifu, alafu kuna kulala usingizi. Wakorintho wa kwanza 15 55 mpaka 57, hapa amekitaja kifo kama mauti. Kuu wapi ewe mauti? Hiyo inatosha. Kwa hiyo unaona kama mauti. Alafu kifo kama uharibifu, Zaburi 16:10. Maana hata kuacha kuzimu nafsi yangu, wala hata mtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Mauti. Kwa mauti inatamkwa kama uharibifu hapa, au kifo kama uharibifu. Lakini kuna kifo kama kulala usingizi. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 18. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Alikuwa anazungumza kwamba ikiwa Yesu Kristo akufa, wale waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Sasa nimeongea hayo ili tutakapoanza kwenda mbele, tutakapokuwa tunaangalia terminology au hizo definition, usiwe unachanganya. Sio kila mtu, sasa tuna kipengele kingine. Sio kila mtu anayekufa anakufa kwa mapenzi ya Mungu. Sio kila mtu anayekufa, kila mtu anakutana na mauti, anayelala anakufa kwa mapenzi ya Mungu. Ndio wale wanaokufa ijapo utakufa, ijapo ku. Sio kila mtu anayekufa. Hebu tuangalie kipengele. Sio kila mtu anayekufa anakufa kwa mapenzi ya Mungu. Mhubiri 7:17. Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Don't be foolish. Wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Biblia yenyewe inakuuliza kwa nini ufe kabla ya wakati wako, which means tunapata jibu, kuna watu wanakufa kabla ya wakati. Nitakuja kulifafanua andiko vizuri mbele, lakini nitaka tu kipengele ujue kwamba nitaka upate hilo neno kwamba kuna watu wanakufa kabla ya wakati. Pata tu hilo neno kwamba kuna watu wanakufa kabla ya wakati. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau watoto wako. Now, hawa watu wanaangamizwa na nini? Na nimekuambia mojawapo ya tafsiri ya mauti ni uharibifu, uangamivu. So kuna watu actually wanakutana na uharibifu, uangamivu, maumivu, mauti kwa sababu ya nini? Ya maarifa. Nienda kipengele kinachosema roho katili ya mauti. Roho katili ya mauti. Sasa nifafanue. Je, watu wa Mungu hawatakufa kabisa? Watakufa, lakini kuna roho, kitu ambacho natakiwa kitukute ni roho ya ukatili, yani kutukatili maisha. Tutaondoka, hiyo asije akatokea mtu akwambia eti atuondoke, tutaondoka. Lakini kuna roho katili. Sema roho katili ya mauti. Maana yake nini? Ni roho inayokuja kukukatili before time. Roho katili ya mauti. Tumeshajua kabisa kwa mujibu wa kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari 17, kama tulivyoona mwanzo, Biblia inakuuliza kwa nini ufe kabla wakati wako? So roho ya mauti katili maana yake inakuja kukukatili kabla ya wakati. Hii ni roho inayokatili maisha ya watu. Roho ya mauti kazi yake ni kumkatili mtu kufaidi mazuri ambayo Mungu amemwekea, mambo ya utawala ambayo Mungu amemwekea. Zaburi 118 mstari wa 17. Daudi akasema sitakufa bali nitaishi. Kwa nini nakataa kufa? Je, ina maana nitakaa hapa duniani milele? No. Kwa nini sitaki kufa muda huu? Ni sababu mbili. Ya kwanza, it's not my time. Sababu ya pili, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Sijafanya matendo ya Bwana. Mauti na kukataa na sababu mbili. Ya kwanza, it's not my time.
Ya pili, sijafanya mapenzi ya Baba, sijafaidi kazi ya Mungu, sijafaidi kazi ya mikono yangu, sijatenda Mungu anachokitaka. So Daudi kwa andiko hili anatuambia kumbe mauti inaweza kuwa katili. Kama Daudi aliikemea, wasioikemeaje? Kama Daudi aliigundua, wasioigunduaje? So alisema sifi. Kuna matendo ya Bwana aliyoniwekea. Kuna assignment ninayo. Huna hata chochote cha kumwachia mtoto. Alafu na kiasi bora nife, bora nife. Mauti ilipomwona Adamu amepewa kutawala kwenye bustani, mauti haitaki utawale.
Oh yes.
Either ikuondoe moja kwa moja au ikutenge na Mungu, kati ya mambo mawili. So mauti ya Adamu haikulenga Adamu atoke, ililenge mtenge na huduma. Ministry. Na ministry ilikuwa wapi? Kwenye Edeni. So huyu ndiye anataka mtumikie Mungu. Huyu ndiye anataka ajipendekeze. Mimi yalinishinda kumwabudu Mungu. Huyu ndiye Mungu amsifu ya kwamba amenitumikia kwenye Edeni. Sasa naenda kumtenga na Edeni, ndio inaitwa mauti ile. So mauti actually inakuja kufight your kingdom. Mauti inakuja kufight utawala wako. Mauti inakuja kufight pale unaposema nakula bata.
Oh yes.
Pale unaposema nina enjoy.
Oh yes.
Pale unaposema natumika.
Oh yes.
So ndo maana hata Yesu aliposema amezaliwa mfalme, alipozaliwa mfalme, shetani akishasikia amezaliwa mfalme, Herode akasema nenda muue. Hataki kusikia mtu ni mfalme, anamiliki bustani ya Edeni, anamiliki sijui, haitaki.
Oh yes.
So mauti ilipoambiwa Daudi amewekewa mafuta ili awe mfalme, akasema nenda uue. So mauti kishaona kuna utawala, kuna utawala, kuna mahali unaenda kutawala, unaenda kuwa na himaya, inakuja. Daudi amepaka mafuta, hata hajaenda kwenye kiti, hata hajaenda, mauti anamtafuta hadi mapangoni. Daudi anakimbia mapangoni, mauti hiyo. Daudi usiku na mchana anakimbia mpaka akaenda kuishi kwa Wafilisti, mauti. Daudi ameenda kuishi kwa maadui mbali, mauti. Daudi akashtuka akasema, ha, nimegundua. Nimegundua nataka nife kabla sijatenda matendo ya Bwana.
Oh yes.
Akaiambia mauti, wala kumwambia Sauli, wala kumwambia mtu yoyote. Alijua hii ni mauti. Akamwambia, hey, sitakufa, nitaishi.
Oh yes.
Walitupa mshale akaukwepa.
Oh yes.
Walimkamata hawajamuua.
Oh yes.
Kwa sababu alisema sitakufa, nitaishi.
Oh yes.
Akakataa sifi. So kumbe mauti tunagundua hii mauti katili ni nini? Ni ile inayokuja kukatiza yaliyo ya Mungu mazuri. Ndio maana ya mauti. Sio kukuua uende jehanamu wala. Mauti haihusiki na kukuua uende jehanamu. Anayehusika na kupeleka jehanamu ni shetani. Na mauti na shetani ni viwili tofauti. Tutaona baadaye. Siku ya mwisho alikuwa anakamata maadui waende jehanamu ya moto. Mauti ikajificha. Oh. Na kwa taarifa yako, Mungu alifanikiwa kumkamata shetani akamweka kwenye ziwa la moto. Mauti ikajificha. Mauti ilishikwa mwisho. Ndio maana ukienda kitabu cha Wakorintho anasema adui wa mwisho atakayekamatwa ni mauti. Wakati huo shetani ashaanza kuungua muda mrefu, mauti haijashikwa. Ndio uone ilivyo na nguvu. Biblia inasema atashikwa shetani. Atashikwa shetani atawekwa kwenye ziwa la moto. Alafu atakuja watashika kuzimu kwenye ziwa la moto. Mauti hawajaiona. Ina hide. So mauti ni kibing, ni kicreature, ni kibing na yani sijui nisemeje kwa Kiswahili. It's like a being. Shetani, mauti. Okay, wanafanya kazi moja kwenye ufalme unaoitwa ufalme wa giza, lakini department tofauti.
Oh yes.
Kwa kuna kama ambavyo kuna department ya mpinge Kristo, department ya mnyama, department ya shetani, department ya mauti, department ya kuzimu. Kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo, kila mmoja anaweka kwenye jehanamu ya moto tofauti. Yule mnyama atawekwa tofauti, sijui nani atawekwa tofauti, shetani atawekwa kwa muda wake, sio kitu kimoja. Shida tunakalili. Na mtu aliyekalili mafundisho kuja kumtoa alipokalili. Hey. Tulishakalili kila kitu kwenye ufalme wa giza tunachokijua shetani, shetani. Vingine mnamuonea wala hayupo. Yaani kama kuna anayeonewa ni shetani. Na watu nishasikia Yesu akanapambana shetani msalabani. Yesu hajawahi kupambana shetani msalabani. Mnamuonea shetani. Naomba mumwache baba watu. Anyway, sometimes na sisi wahubiri tunakosea.
Tunawafundisha vitu vingine vikubwa pengine vinawazidi umri, kwa tunawachanganya. Lakini shetani hajawahi kupambana na Yesu msalabani. Wao hawezi kuonyesha andiko. Msalabani Yesu alikuwa anapambana kitu kinaitwa mauti, na Yesu alitakiwa apambane nacho kwa sababu Yesu mwenyewe alikikaribisha mwenyewe. Na Yesu hakutakiwa kukwepa. Yesu kitu alichofanikiwa dakika za mwisho ni yeye kuikabidhi roho kwa Mungu, ila alikipanda cha mtemakuni pale msalabani. So nataka mjue, mpambane na mauti kama mauti. Watu mnashinda mauti inajifichaga, mnaanza kupambana na shetani, mnaacha mauti. Wala mauti ipo. Shetani yeye anadili na usiurithi uzima wa milele, usiurithi wokovu. Mauti haitaki, haijui chochote cha wokovu, yenyewe inakukatili na mema. Ndio kazi yake. When you say I want to become a king, nataka kuoa, kuolewa na kuoa, nani? Hakuna, namuoa mwanaume. Oh, nitakuwa na biashara kubwa, oh, naua biashara. Mauti ni hilo, sio shetani. Nataka mkue mjue na kumkemea.
Oh yes.
Ukiona una roho ya dhambi, mkemee shetani. Roho ya dhambi usiende. Ukiona roho ya dhambi, mkemee shetani. Lakini ukiona kuna roho ya uharibifu, mauti, yupo anaitwa mauti.
Oh yes.
I don't know ni nani alianzisha mafundisho kwamba ufalme wa giza maana yake ni shetani. I don't know ni nani, na mafundisho yameua hadi Wakristo. Ndio maana Wakristo wanang'ang'ana vitu havitoki, wanafikiri ni shetani. Huku hayupo. Mimi nakuhakikishia, kwenye wakati Mungu anahukumu siku ya mwisho, alimkamata mnyama kivyake. Biblia inasema mnyama akaweka kwenye ziwa la moto, akamkamata mpinga Kristo kivyake. Shetani hajashikwa. Biblia inasema kaikamata kuzimu kivyake. Shetani hajashikwa kwenye moto. Biblia inasema akamkamata na shetani akaweka kwenye moto. Cha mwisho anakitafuta kinajificha, mauti. Sasa kwa mantiki yenu kama mnasema shetani kila kitu, itakiwa kishikwa shetani vyote vimeshikwa. Lakini actually nitakuonyesha maandiko ambapo shetani ameshikwa, mauti haijashikwa. Kwa hiyo vinafanya kazi separately. Ila vyote vinafanya kazi katika ufalme wa giza. Mmeanza kuelewa?
Oh yes.
Ndio maana tushindi vita vya kiroho kwa sababu hatujui tunampiga nani. Alafu nitafundisha baadaye. Sio kila mtu anaondoka duniani amechukuliwa na mauti. Wengine mauti itakatai wajui. Kuna wengine mnaondoka duniani mnachukuliwa na kuzimu. Mauti haijahusika. Na ndio maana siku ya mwisho Biblia inasema ataamuru bahari toa watu. Biblia inasema bahari itawatoa watu. Kuzimu toa watu, itawatoa. Mauti achia watu, mauti itawaachia. Ndio maana kuna watu actually tunakemea roho ya mauti, hawajafa, wako kuzimu. Mauti imewaficha, I mean kuzimu imewaficha. Usiku wanalima mashamba. Usiku wanatumikishwa. Wanafanya misukule. Mauti haijagusa. Na anaweza mkamkuta karudi, mnabishigi tu basi. Hajafa, wala mauti nakwambia, not me. Ndugu yangu alikufa, mauti lazima unanisingizia shangazi. Imetokea mara kadhaa hapo nasikia mtu aliondoka baadaye anarudi ana ndevu, anarudi. Anashangaa watu walishazika. Mauti anasema no, no, not me, sikumgusa. Knowledge. Na Kristo hataki knowledge, anataka alivyofundishwa tangu zamani. Na wazee wangu ambao wamefundisha Biblia zamani ni wazee wazuri sana. Mungu awabariki. Ila Mungu hufunua uishiegi pale, anaenda kufunua. Mtu ukipata kitu kipi hawataki, wanataka tukalile vya kwao. Hii Biblia hakuna mhubiri amehubiri hii hapa. Hakuna mhubiri amehubiri au nchi yoyote akamaliza kuelezea kinaga ubaga. Mungu anaendelea kuinua watu ambacho kimekosekana anajadilizia. Unapokuja kuonekana kuna kitu unakifunua, hawataki. Hawataki. Anafikiri alichokuwa nakifahamu amemaliza. Naye nawafundisha hata watu wakiona kwenye televisheni watanipinga, yani watanitafuta, watasema rais wa nchi kamata huyo.
Mm?
Kwa sababu wao wanachokijua shetani, shetani, shetani. Actually wanasahau siku ya mwisho Mungu atamshika shetani kivyake, atashika kuzimu kivyake. So lazima ujue mauti kama mauti.
Oh yes.
Pale msalabani shetani, na wahakikishia shetani hakuwepo. Watu wahubiri, wahubiri, shetani akaja pale msalabani wapi? Mtafutie andiko linasema shetani akaenda msalabani. Ndio maana Yesu alipofufuka, Biblia inasema ameshinda kifo na nini? Na mauti. Alikuwa anashindana na kifo.
So vyote vinapatana wapi? Vinafanya kazi kwenye ufalme wa nini? So watu wamekariri shetani, shetani. Sio. Ndugu zangu, kuweni kiroho. Unaangalia unasema hii ni mauti. Na mauti haipendi uijue. Mauti ina kawaida kujificha.
Oh yes.
Na hapa ninapozungumza sasa hivi, kuna watu ambao wanatamani kuondoka, mauti imechachama, lakini kwa sababu umekuja, wewe mauti wewe.
Oh yes. Oh yes.
Mauti ina kawaida kujificha kwenye nyumba. Mauti inaweza kujificha kwenye gari lako.
Oh yes. Oh yes.
Mauti inajificha kwenye chakula.
Oh yes.
Mauti inajificha hata ndani ya mtu.
Oh yes.
Lakini wiki tunaiumbua mauti.
Oh yes.
Utaondoka duniani? Yes. Utaondoka hapa duniani? Sawa sawa.
Oh yes.
Utatoweka? Sawa. Lakini si katika mauti inayotukatili maisha, hapana. Wakristo tuna mauti yetu inaitwa mauti nzuri. Zaburi inasema ni nzuri kama nini? Mauti yao wa mchao Bwana. Sio hii nyingine unakufa umeachia macho. Mauti gani hiyo?
Ah?
Pia nakataa kufa kama mjusi.
Naikataa kufa kama mjusi.
Mauti gani kufa umenigwa? Ayubu 5:26. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Piga kelele, wakati wake.
Wakati wake.
Shika mwenzako mwambie utaondoka kwa wakati wake.
Utaondoka kwa wakati wake.
Roho inayokuondoa kabla ya wakati inaitwa mauti inayokatili.
Mauti tunaikemea kwa jina la Yesu.
Tunaikemea kwa jina la Yesu. Toka!
Toka!
Utafika kaburini. Kufika kaburini ni kuondoka duniani ni kosa? No. Kwenda kaburini, mimi sihubiri watu kwamba utaenda kaburini. Labda kama Yesu anakuja kwenye unyakuo, lakini kwenda kaburini ni shida? No. Swala ni kwamba ni wakati wake. Wewe mauti ni wakati wake. So uambie ufalme wa giza kwa ujumla na majeshi wake wote, si wakati wake. Mbona Daudi alisema? Kwa nini usiseme? Lakini ugomvi wako ni nini apostle? Ugomvi wangu ni kwamba wakati. Sasa kwa nini usiende na unamcha Mungu unaenda mbinguni? No, kuna vitu mbinguni hamna. Mbinguni hakuna waifu. Mbinguni wala hakuna kuambia watoto kalale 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 tunaenda kalale kalale, hakuna. Mbinguni nataka kuambia kalale kalale, naambia ndio muda wa kuabudu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Mbinguni wala hakuna kusema okay, leo nimemiss kwenda KFC, hakuna.
Eh?
Unamfuata na mbaba, unamlingia. Unafuatwa na mkaka, unamlingia. Unafuatwa na tandiboy, unamlingia. Hakuna kudengua kule. Na nimekuja kugundua duniani wanawake wanapenda sana aka karaa.
Eh.
Kukukatalia.
Eh.
Wanafili vizuri. Mbinguni hakuna kukataa. Na wote nyanyua mikono, ole wako usinyanyue, utakanguliwa kwapa. Hapa mambo kudengua dengua ni hapa. Kwa hiyo lazima uendelee kuishishi, umalizie malizie, sawa?
Sasa
Leo naamua nakula wali. Mimi sijajua vyakula vya mbinguni, lakini kama mbinguni kuna sukuma wiki, wote mnakula. Sijajua. Hakuna kubagua. Watu wanafikiri mbinguni kutakuwa na demokrasia. Hakuna. Ni wakati wa kumwabudu Bwana. Anguka chini, simama uone, jifanye usimame. Kama kuna nyampara kule, mwambie mwenzako tutaondoka.
Tutaondoka tu.
Shida ni moja.
Shida ni moja.
Ni wakati wake.
Ni wakati wake.
Washirika mnaonisikia, wewe na ndugu zako na jamaa na marafiki, nasimama kama mtume wa Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hautaondoka kabla ya wakati.
Oh yes.
Utaondoka.
Oh yes.
Utaondoka.
Oh yes.
Mwanakwaya hakuna kuondoka.
Oh yes.
Hakuna kuondoka mzee wa kanisa.
Oh yes.
Mchungaji hakuna kuondoka.
Oh yes.
Watu wa kule backbench hakuna kuondoka.
Oh yes.
Hapa room hakuna kuondoka.
Oh yes.
Nami nitasimulia matendo yake.
Tuketi. Mwambie mwenzako unawahi wapi? Kimbelembele tu. Yesu alienda kuandaa makao. Unawahi kumpa nondo au? Isaya 65:20. Tusome wote. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto sio mtu mkubwa. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Hey! Kumbe katika kalenda ya Mungu ukifikisha miaka 100 ndo mtoto. Which means ukiamua kufa mtoto na kufa na miaka mingapi? Ni mimi nimeandika.
Wala
Mtu mwenye miaka 100 anaitwa nini kibibilia? Na kwa nini mtoto? Kwa sababu Adamu alikufa na miaka 930. Nao watajenga nyumba. Na kwa nini Mungu hataki muondoke mapema? Anataka nao watajenga nyumba na kukaa ndani. Amsikii tena. Watapanda mizabibu na kula matunda Unaondoka unamwachia nani?
yake.
So actually Mungu anachotaka uishi wala sio mambo mnayosemaga nyie. Nimewaambia ni kukaa na kula nini? Bata. Na sio mapenzi ya sisi wahubiri. Mungu mwenyewe anasema utakuja, lakini hebu faidi matunda ya mizabibu kwanza. Unawahi nini? Anasema nao watajenga nyumba na kufanyaje? Hebu tuongee, tuwe serious kidogo. Umepata kazi kwa tabu. Wengine mlikuwa mnafanya kazi ya house girl. Ukatunza pesa hadi ukaanza kujisomesha. Eh? Okay, kuna wengine merisiti hapa. Kuna watu merisiti jamani. Unahangaika, umehangaika, unakuja kupata kazi, eh? Kuja kupata kazi, afu bahati nzuri kazi kana mshahara at least wa milioni 6. Unapata hiyo kazi kidogo, unajenga kanyumba, unamaliza kujenga nyumba, pa, unaondoka. Anakuja kuishi mtu mmoja jinga sana ambako hangaikia nyumba hiyo. Biblia inakataa, inasema utajenga nyumba na utaishi kwanza ndani.
Oh yes.
So actually nimekupa maandiko kama matatu manne yanadhibitisha live hupaswi kufa nao. Siku ukifikisha miaka 100 ndio umeanza kutoka kwenye utoto. Natangaza uzima kwa ndugu yako.
Harse.
Natangaza uzima kwa viongozi wetu.
Harse.
Natangaza uzima kwa rais wa nchi.
Harse.
Natangaza uzima kwa mawaziri.
Harse.
Natangaza uzima kwa wabunge.
Oh yes.
Natangaza uzima kwa baba yako.
Oh yes.
Natangaza uzima kwa mama yako.
RC.
Natangaza uzima kwako mwenyewe.
RC.
Uzima kwa shirika wa ECG.
RC.
Uzima kwa baba yetu wa kiroho.
RC.
Uzima kwa Meja Wani.
RC.
Uzima kwa Prophet Simere.
RC.
Uzima kwa watoto wa Meja Wani.
RC.
Uzima, uzima, uzima.
RC.
Shika mwenzako mkono, mweleweshe. Mwambie hey, tunao uzima wa milele. Japo tutaondoka duniani, tutakaa na Yesu milele. Lakini swala la kuondoka ndilo linalotupa concern. Ni wakati. Na kama ni wakati, hao watoto wa miaka 2, miaka 5, miaka 7, na familia yangu yote ni maskini. Mungu aliwazaa wawe chokola. Mungu alinipa ni wazee wa chokola. Huyo si Mungu nayemjua. Si sasa. Hiyo ni point tosha. Si wakati wangu.
Oh yes.
Maandiko yanasema hivi ya kwamba mtu mwema huwaachia wanae na watoto wa wanae nini?
Oh yes.
Urithi. Swali la kwanza, tuache mambo ya urithi. Au wajukuu wako wapi kwanza? Now, soma andiko hilo. Now, mtu mwema huwa anafanyaje? Huwaachia wana. Wana maana ni watoto waliowazaa. Na wana wa wanae. Wana wa wanae wanaitwa kwa Kiswahili wajukuu. Anawaachia urithi na nini? Na mali. Kwanza hao wana unao. Jinsi roho ya kifo inavyojificha. Roho ya kifo inaweza kuwa ndani ya mtu. Mtu huyo asitambue. Na jinsi mtu alivyovaa, labda kwa mali alizonazo, labda tabasamu alionayo na afya alionayo, vikatumiwa na kifo kujificha ndani yake bila kujua na kifo. Ndio maana kwamba watu wengi wana mauti hawajui. Sisi tuna kawaida kusema mtu anakaribia kufa tunamkuta yuko ICU au anaugulia maumivu. Hapana. Hiyo sio dalili ya mtu kufa.
Kwa sababu kuna watu wako ICU miezi 6 na hawajakata roho. Au nadanganya? Ninyi wanadamu wengi mnapenda kuiangalia mauti kwa mtu jinsi anavyougulia maumivu, jinsi alivyofumba mdomo aongei, huku msijue kuna watu wamefumba mdomo, wamekata kauli. Kuna watu wako ICU lakini hawafi. Mwaka unaisha unasikia anatoka ICU anarudi kesho tena. Na mtu mwenye afya yake tunamshangaa anakaa chini hapo hapo anaondoka. Alafu tunaanza kusema imekuwaje? No, nitakufanulia leo. Mauti inaweza kujificha ndani ya mtu na sijui, na isiwe na dalili zile mnazojua, kwa sababu dalili mnazosema je za mauti wala sio hizo.
Oh yes.
Actually mauti inaweza kuwa ndani ya mtu, ana afya, anacheza, akafa. Angalia Ufunuo. Ufunuo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai na umekufa. Hata tusipoendelea mbele hapo tu panatosha. Tunajua ya kwamba una jina la kuwa hai na umekufa. So kwa lugha nyingine una roho ya mauti ndani, japo wewe unaona uko sawa. Hao ndio watu huwezi kuhubiria Yesu. Hao ndio watu huwezi kuambia njoo kanisani. Anajiona yuko mzima, hajui kesho anadondoka. Kwa sababu amebeba roho ya kufa na hajui. Sikilizeni ndugu zangu, mauti ina hila sana. Mauti inawatamani sana. Mauti inatamani miili ya watu. Mauti inatamani majumba. Nimekuambia roho ya mauti tafsiri nyingine ni uharibifu. Inatamani kuharibu majumba. Inatamani iharibu kabisa kile kitu. Roho ya uharibifu ipo. Ipo, inajificha ndani, ipo. Na Mungu anaiumbua kiasi kwamba anaweza kaiona akasema una jina la kuwa hai. Unaweza ukaambiwa afya yako huna kitu chochote. Unaweza kumcheka mtu ambaye ana kansa. Mwenye kansa akasurvive. Nimemwona kiongozi mmoja wa nchi fulani, watu wakimwambia anakufa kesho. Wengi waliomsema anakufa wanaondoka mmoja baada ya mwingine. Yeye yupo.
Oh yes.
Kwa sababu wao wanatafsiri mauti kwa mtu anapotembea. Walitafsiri mauti ndani yake anavyoongea. Huku wao wakiwa na nguvu wakafa.
Oh yes.
Wengine walikufa na ndege. Wengine walikufa na ajali. Kwa sababu wao walitafsiri mauti ya kiongozi wa nchi ile kwa anavyoongea. Kwa anavyoongea na nguvu, kwa watu wanavyomshikilia, lakini bado yupo. Hii kupe tafsiri mauti iangalie kwa macho.
Oh yes.
Unaweza kuwa uko mzima unayo. Oh. Mauti iangalie unavyotembea. Una jina la kuwa hai. Mungu akamwambia mna jina la kuwa hai, lakini nikiwaangalia mauti imetawala.
Oh yes.
Unaweza kuwa actually umeenda kununua gari, unanunua gari, unawaambia watu, unatoa ushuhuda, kumbe mauti inasema na siku mbili, lakini hujui. Huko uko busy kuwabeza, mmemwona alivyokonda, mmemwona fulani huko, kumbe yeye konda ana miaka 5 actually mbele, wewe una siku mbili. Mauti haifafanuli mtu kuwa ICU. Mauti haifafanuli mtu kukata kauli. Mauti haifafanuli mtu kukonda. Mauti haifafanuli mtu kuambiwa una ugonjwa hatari. Wala hiyo sio tafsiri ya mauti. Anaweza kawa na yote hayo bado akakaa. Na uzima haufafanuli kwa wewe kuambiwa huna chochote. Uzima haufafanuli kwa kuwa na miguu miwili. Uzima haufafanuli kwa mikono. Uzima haufafanuli kwa furaha ulionayo. Hapana. Mauti, mauti, roho ya kukatili maisha watu inajifichaga hata ndani ya furaha, hata ndani ya sherehe. Mungu atakapoanza kuhukumu ulimwengu, kifo actually kitakuwa cha mwisho. Wakorintho wa kwanza 15:26. Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, sio shetani. Na actually Mungu atamkamata shetani kirahisi na kumweka kwenye ziwa la moto, wakati huo mauti bado imejificha. Ufunuo 20 kuanzia mstari wa 10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la nini? La moto. Na nini? Na shetani alipotupwa alikuwa kuna waliomtangulia ambao ni nani? Alimokuwemo yule mnyama na yule nabii wa uongo. You see, naomba mjue this is the kingdom of darkness. Huu ni ufalme wa giza, una wote hao. So katika ziwa lile la mwisho la moto, Mungu alikamata wa kwanza nani? Nikisema shetani akatupwa mahali ambapo mnyama ashaingia, nani alitangulia? Alafu wa pili kushikwa nani? Shetani. Grupu la pili nani? Shetani.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku hata milele na milele. Wanateswa, mauti haijaingia, inatafutwa. 11. Kisha nikaona katika kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye akaetie juu yake. Sasa haya maandiko ndio yanafafanua vizuri kwamba alikamatwa mnyama na nabii wa uongo, akakamatwa shetani, na watakuja kuhukumiwa na damu, bado mauti haijashikwa. Twende kazi. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yule aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Aha. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Aha. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto ndio mauti. Sasa na kuzimu vikashikwa. Lakini kula ashatangulia shetani, ambao nyewe mnamuonaga shetani ni kila kitu. Shetani ndo mkubwa, shetani ndo yeye kwenye ufalme. Ule ufalme una wengi. Kwa hiyo kumbe kuna mauti ambayo hatutaki kuipata, inaitwa ni uadui. Ile mauti ambayo ni adui ndo sitaki mimi muipate.
Oh yes.
Kwa sababu actually Biblia ikishasema mauti adui, haiwezi kuwa Mungu aliituma kwetu. So kuna watu ambao wanakufa kifo cha mauti ambao ni adui. Wanatakiwa ufe kifo cha kulala, kifo cha furaha, umemaliza kazi. Sasa hii nataka nikuonyeshe jinsi mauti ilivyo. Nataka upate ufahamu mpana wa mauti. Ninaposema uruhusiwi kufa kabla wakati, ujue anayekutafuta ni huyu hapa ambaye ana triki za namna hiyo. Kwanza anajificha, alafu ana kiburi. Kwa leo niishie hapa na usoma juu.
Sitakufa bali nitaishi,